Nini mbeleni?
Kuna wale wana speculate mambo mabaya, watu kukosana na kuvurugana. Nafikiri lazima tuwe nje ya watu wa optimism, tuwe na hope kwa nchi. Watu kushirikiana kwa karibu is good for the country. Watu kutengana na kuvurugana inaharibu nchi. It doesn't matter who is who. Lakini kwa sasa na vile nimesema, the strongest and the best statesman we have currently in Kenya, kulingana na mienendo, maono na vile wanaendesha siasa, nafikiri sasa ni William Ruto na Raila Odinga. Na wakirejea kwa nchi watakuwa na rejea na experience ya continent ile wametembea pamoja, na bila shaka macho ya nchi imefunguka na tunajiuliza tuko wapi katika ramani ya Afrika? Kwa nini the best was not accepted? What is in us that others don't have, ambaye ni mzuri sana. So mi nafikiri hao wakirejea nchi watashirikiana zaidi kwa karibu kwa mambo ya kuendesha nchi. Unajua katika Biblia inasema there is room enough for all of you in my father's house. So William Ruto na Raila Odinga si watu wanaanza kushirikiana for the first time. Hapana, mimi nimefanya nao viongozi kwa karibu sana sana sana, nikiwa katika trade union na pia katika my political life. Na najua 2007 yule mtu alifanyia campaign Raila kabisa wakati alikuwa anawania kiti ya urais alikuwa William Ruto. So hii ushirikiano haijaanza leo na sio ushirikiano ya ubinafsi, na huu ushirikiano wa saa hii vile naona ni ya ukweli, ni ya uzalendo na si ya kudanganyana, Na itaendelea.
Na itaendelea. Broad-based government.
Ukiona William Ruto wakati alisema tukuwe na broad based, Raila akakubali, Kalonzo akatoroka. Tuliona kwa KICC, si tuliona, na si ati kitu ilitangazwa chini ya meza. Rais alikuja akaongea publicly.